Karibu mtazamaji kwa taarifa za NTV Weekend. Mwenzangu kwa lugha ishara ni Flora Atieno. Taarifa kamili. Mazishi yaliyekuwa mkuu wa majeshi nchini Francis Ogolla yaliibua hisia na siri za ndani za siasa za uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2022. Leo waziri wa ulinzi Aden Duale akiyaweka wazi yaliyofanyika baada ya Kenya Kwanza kuchukua usukani. Na kama anavyotuarifu mhariri wetu Frederick Muitiriri ni kwamba Ogolla amezikwa kwa kufungwa sanda bila sanduku kama alivyoomba alipokuwa hai.
Hatimaye Jenerali Francis Omondi Ogolla amezikwa nyumbani kwake Ng'iya, kaunti ya Siaya, kwenye maziko ambayo yalihudhuriwa na jamaa, wanajeshi, marafiki pamoja na wanasiasa. Na hapa siasa za yaliyotokea Agosti mwaka 2022 wakati wa uchaguzi mkuu pale Bomas zilitawala.
And the 411 came while he was in Bomas, saying the results will be announced at 3. And General Ogolla then again sent a text message and saying, now that the result will be announced at 3, as a general, as a soldier, what am I doing here? And he was told, stay with your colleague. That text message is there.
Duale akiashiria kuwa Ogolla hakuwa amefika Bomas kwa hiari yake, ila alilazimishwa kufika pale na watu ambao hakuwaweka wazi.
The president has directed that members of the National Security Committee, the IG, the DG NIS, the head of public service, PS Interior, PS Defense, CDF, PS Foreign Affairs, PS Treasury, and the Solicitor General can never again delegate the attendance of that membership to their juniors.
Japo taarifa ya Duale imeonekana kuzika swala la Ogolla kuhusika kwa kujaribu kupindua matokeo ya uchaguzi uliopita, swala la jinsi kifo chake Ogolla kilitukia bado linaleta tumbo joto.
The end is smelly, it's not as clean as the beginning.
When such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth.
I just hope that this time around, we will, with the investigations which are undergoing, will come to the final conclusion and outcome of how this happened.
Aliposimama kuzungumza, rais aliwahakikishia wote kuwa uchunguzi wa kifo chake utawekwa wazi.
There shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. And therefore, I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogolla.
Kutokana na taarifa kinzani kwenye mitandao ya kijamii, mwanawe jenerali hakusita kutoa maoni yake kuhusu kifo cha baba yake na kumtetea vikali Rais Ruto.
Na watu waache kusema hizo maneno zao ati oh, he did this, this. These guys were friends in State House. Nyinyi hamjai kuenda huko. So hiyo maneno from today, unless you're quoting me, muachane nayo.
Aliyekuwa mkuu wa majeshi Francis Omondi Ogolla amekumbukwa kama baba aliyejali kwa kiasi kikubwa familia yake.
He loved his family. Fathers, show up for your family because your presence makes a difference. He would show up and go bowling with my son and my brother. He would show up and just be very present and loving. He would tell Mom, his wife of 40 years, I love you and I'm so grateful that I get to come home to you after this hard day. You make it bearable.
Ogolla alizikwa kwa tamaduni za kijeshi, ila wanajeshi na wanafamilia wakaafikia ombi lake Ogolla la kuzikwa bila sanduku. Alizikwa kwa kutumia shuka. Frederick Muitiriri, NTV.